Yes, ushaandika barua yako ya kazi, umeandika wasifu wako. Ya, hivi kuna umuhimu gani wewe kuambatanisha attaching document wakati wa utumaji wa maombi ya kazi? Bana, tangazo la kazi huandaliwa katika namna ambayo itampa taarifa ya kina muombaji kuhusu kazi iliyotangazwa, ikiwa ni pamoja na majukumu husika, uzoefu unaohitajika, taaluma sahihi au inayoendana na kazi husika, namna ya kutuma maombi na viambatanisho ambavyo supporting documents vinavyohitajika wakati wa kutuma maombi. Sasa viambatanisho hivyo au attached documents hizo vinaombwa na mwajiri wakati wa kutuma maombi vinaweza kujumuisha wasifu wa muombaji, barua ya maombi, yani cover letter, application letter, vyeti vya taaluma, uzoefu, cheti cha kuona upingamizi kutoka kwa mwajiri wa awali kwa wale ambao walishawahi kuajiriwa awali hapo, yani inaitwa no objection certificate. Kadri mahitaji ya mwajiri yatakavyoeleza, hivyo hivyo unahitajika naye utume hivyo viambatanisho ambavyo vinahusisha pia vyeti vya taaluma. Sasa unapaswa kuzingatia maelekezo yaliyoainishwa kwenye tangazo la ajira, kwa sababu sio waajiri wote huhitaji vyeti vya taaluma katika hatua hiyo ya awali, na baadhi ya waajiri huomba vyeti vya elimu ili kuwasaidia katika kufanya tathmini au kupata uthibitisho wa taarifa za elimu ya mwombaji kama inawiana na ufafanuzi uliotolewa kwenye wasifu na mahitaji ya ajira husika. Pia vyeti vya taaluma huweza kutumika kama kigezo cha kupima ulinganifu wa kitaaluma miongoni mwa waombaji wengi wa kazi iliyotangazwa. Hivyo basi, waombaji tunapaswa kuwa makini kwa kutuma attaching documents kulingana na maelekezo yaliyotolewa, kwani wakati mwingine na kubina kuibia siri, waajiri hutumia maelekezo hayo kama kipimo cha umakini wa muombaji. Bana, kama umepata chukua hiyo.